Mpendwa, ninapoendelea katika kipengele cha 4, nataka nizungumze na wewe katika mfululizo huu wa habari za Pasaka. Kristo alifanyika kuwa Pasaka kwetu, kuyatoa maisha yake ili sisi aweze kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Naomba nielewe vizuri. Kristo alifanyika kuwa Pasaka, alifanyika kuwa sadaka kwa ajili ya kutukomboa wanadamu kutoka katika dhambi. Naomba nikuonyeshe katika Biblia Petro ya kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema hivi: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Watakatifu, Kristo alikubali kufa msalabani kwa ajili ya kuwaondoa wanadamu katika utumwa wa dhambi. Hatupaswi kuendelea kuishi katika dhambi, maana Kristo amekufa ili sisi tutoke kwenye huo utumwa. Lakini kwa sababu watu wamezoea kuishi kwenye dhambi, wanayaona maisha ya dhambi kama mpango wa Mungu, lakini kumbe huo sio mpango wa Mungu. Kristo anatutaka tuishi pamoja na Mungu na tuishi milele, tule matunda ya uzima wa milele. Hicho ndicho Bwana anachokizungumza. Naomba nikuonyeshe katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ile ya 6. Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6 na mstari ule wa Warumi sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 13. Warumi sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 13. Biblia inasema hivi: maana kwa kule kufa kwake mliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake mnamwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za udhalimu kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Bwana kuwa silaha za haki. Mpendwa, Kristo amekufa msalabani kwa ajili ya kuwaondoa wanadamu kwenye utumwa wa dhambi. Usiteswe na dhambi tena. Hata kama umezoea, ndio umezaliwa kwenye dhambi, umekulia kwenye mazingira ya dhambi, lakini ninakuletea kwako habari njema ya kwamba Kristo amekufa kwa ajili ya hizo dhambi ambazo zinakutesa, zinazokunyima raha, zinazokufanya ukose muda wa kupumzika wala kuishi. Njoo kwa Yesu upate pumziko la milele. Maana Biblia inaonyesha vizuri sana, ukiangalia kwenye hiyo Warumi sura ile ya 6 mstari wa 23, unazungumza kitu hapa. Unasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ukiipenda dhambi tarajia kufa. Na kifo kinachozungumzwa hapa ni kutengwa na Mungu milele, kupelekwa kwenye ziwa la moto na kuishi huko pamoja na Ibilisi. Lakini kusudi la Mungu ni kukuweka wewe katika uzima wa milele. Ndio maana anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Nikusihi baba, mama, dada yangu, hebu kubali damu ya Yesu Kristo kutakase, ukombolewe utoke kwenye utumwa wa dhambi. Najua dhambi imekunyanyasa, umekuwa mzinzi miaka mingi, umekuwa mwasherati miaka mingi, watu wanakujua, umekuwa kahaba miaka mingi, watu wanakufahamu, umekuwa panyarodi, watu wanakufahamu kwa mazingira unataka, umekuwa mlevi wa kupindukia mpaka hata umesababishwa kufukuzwa kazi kwa mazingira ya ulevi. Lakini sio hivyo tu, umekuwa mchawi tangu zamani, umerisishwa na wazazi wako, lakini bado mpaka leo hauna maisha ya kutulia kwa sababu ya dhambi hiyo. Na sio hivyo tu, pengine umejiunganisha, umekuwa shoga au msagaji, una maisha magumu, hauna mbele wala nyuma, hutarajii kuwa hata na uzao katika hii dunia kwa sababu ya dhambi iliyokutumikisha. Kristo amekuja kwa ajili yako ili akukomboe, kulipa gharama ya hizo dhambi. Achana na hizo dhambi, Bwana yuko radhi kukupokea. Maana anasema mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee na udhalimu wenu wote. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa mtu anayetenda dhambi anahesabiwa kuwa wa Ibilisi, na ndio maana watakaoenda kwenye ziwa la moto ni wale wanaofanya yale ambayo Ibilisi aliyatenda. Lakini mstari wa 9 unasema hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Mpendo wangu, kiu ya dhambi inaweza kukaushwa. Achana na hayo madanguro kutesa watoto wa watu. Wewe unayesumbuka, baba mzima na familia yako, unasumbukia vitoto vya shule, unaviachisha shule, unavidanganya vya pesa, unavidanganya vichipsi na vitu vingine. Achana na hayo maisha. Tubu na ugeuke kwa Bwana ili Kristo apate kukutengeneza vizuri. Umemnyanyasa mke wako kwa matendo mabovu ya ajabu ya dhambi, mpaka familia imetengana, watoto wanateseka, mkeo hajulikani yuko wapi, wewe hauna mbele wala nyuma, ndugu hata hawakuelewi. Achana na hizo ishu. Bwana yupo kukupa maisha mapya. Kubali kuiacha dhambi. Yeye ni mwaminifu, anakuita njoo kwake upate kupumzishwa, utoke kwenye utumwa wa dhambi, na Bwana atakutendea mema.